Na leo tunaenda kuangazia fukwe 10 nzuri zaidi nchini Tanzania. Na moja kwa moja tunaanza na fukwe ya Coco. Coco Beach ilijulikana kama Oyster Bay Coco Beach, ipo kwenye fukwe za Msasani jijini Dar es Salaam. Uto wake wa asili na maji ya bluu ya bahari ya Hindi. Coco Beach ni sehemu nzuri ya kutembea mwishoni mwa wiki. Ukifika Coco utaweza kuenjoy miale mizuri ya jua, kuogelea, upepo mwanana na kutoka out na washikaji kwa kula mihogo, urojo wa pwani na vitu vinginevyo. Lakini pia bila kusahau kufurahia katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Seafront. Nungwi Beach, kwa mwendo wa saa 1.5 kutoka Stone Town, Zanzibar. Fukwe hii iliyopo kaskazini mwa kisiwa cha Unguja, Zanzibar, kama wengi wanavyofahamu, na mandhari nzuri ya kuvutia. Hii ni bichi iliyo safi na mchanga mweupe wa kuvutia, hoteli nzuri za kitalii na ukarimu wa watu wa mji huu. Hakika fukwe ya Nungwi ni moja kati ya sehemu unazotakiwa kufika ukiwa Zanzibar. Paje Beach. Fukwe hii ipo karibu na msitu wa Muyuni ambapo ina mandhari nzuri ya kuvutia. Itachukua mwendo wa takriban dakika 45 mpaka saa 1 kwa gari kutoka Stone Town hadi kufika Paje Beach. Fukwe ya Paje ipo kusini mashariki mwa kisiwa cha Unguja, Zanzibar, kama wengi wanavyofahamu. Fukwe hii ni safi na ina hoteli nzuri za kitalii ambazo zitakufanya ufurahie upepo mwanana wa bahari ya Hindi huku kila vyakula vizuri vya asili. Ushongo Beach. Fukwe hii ipo ndani ya mkoa wenye raha zake, yani huko Tanga Kunani. Ukiwa kwenye fukwe hii utaweza kufurahia upepo mwanana kutoka baharini huku kila madafu kwenye minazi inayopatikana Pangani huko Tanga Kunani. Bila kusahau kula samaki wazuri wanaopatikana kwa wingi na chakula kizuri cha utamaduni wa watu wanaoishi Tanga. Lazy Lagoon Beach. Hii ni fukwe nzuri ambayo iko nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam kwa mwendo wa masaa 2 kutoka jiji la Dar es Salaam. Fukwe hii ya Lagoon ina mandhari ya nzuri ya kipekee ambayo unaweza kupata picha nzuri itakazoacha kurasa yako ya mtandao wa kijamii ukiwa katika taswira nzuri na ya kipekee zaidi. Oyster Beach. Beach hii ipo katika fukwe za Msasani katika mkoa wa Dar es Salaam. Oyster Beach ina maeneo mazuri ya kuchezea maji kwa watoto au watu wazima kwa rika zote. Hili ni eneo la kuvutia na kupendeza sana ambapo ukifika katika maeneo haya hautajutia kufika katika eneo hili kutokana kuwa na mandhari mazuri katika kipindi cha joto ambapo unaweza kupata upepo mwanana ukiwa na familia ama marafiki. Pangani Beach. Beach hii ipo katika fukwe za mkoa wa Tanga. Fukwe hii ina mandhari nzuri na kuvutia sana na inafaa kwenda kutembea ukiwa na familia yako ama marafiki. Ni sehemu ya kipekee ukiwa mkoani Tanga. Safari yako haitatimia kama hautofika Pangani Beach pale ambapo utatembelea mkoa wa Tanga.
Saadani Beach. Fukwe hii ipo ndani ya hifadhi ya Saadani yenye kilomita za mraba 1100 iliyopo mkoani Tanga. Fukwe hii ina mandhari nzuri ya kuvutia na utafurahia huduma zake zote nzuri za kitalii ikiwemo huduma nzuri za hoteli zilizopo ndani ya bichi hii. Bongoyo Island. Kisiwa cha Bongoyo ni kisiwa kisichokuwa na maji nchini Tanzania. Kipo kaskazini mwa mji mwenye mkusanyiko mkubwa wa watu zaidi, yani mkoa wa Dar es Salaam, na ni moja kati ya visiwa vinne vilivyopo chini ya uangalizi wa hifadhi ya marini ya Dar es Salaam. Mbudya Island. Hiki ni kisiwa kizuri sana chenye fukwe nzuri na za kipekee sana. Ukiwa kwenye kisiwa hiki utaweza kufurahia chakula kitamu na kilichoandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu, hasa samaki na vyakula vingi vya baharini. Ukiwa kwenye fukwe hii utaweza kuona mawimbi mazuri kutoka baharini na mchanga mweupe ulio kwenye fukwe hii. Hii ni sehemu ya kipekee na ni moja kati ya sehemu nzuri sana unazotakiwa kufika ukiwa nchini Tanzania. Na hii ni Poa TV. Asante.